Okay, asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa mara nyingine tumekutana hapa katika headquarters za Seven Media. Ni hapa ambapo tulikutana mara ya kwanza kwa ajili ya kutambulisha ujio wa show yetu mpya inaitwa Seven Comedy ambayo itakuwa inafanyika kila mwisho wa mwezi hapa Tanzania, na tutakuwa tunaona kama tutafanya Dar es Salaam peke yake au tutakuwa naenda na mikoani pia, lakini lengo kubwa ni watu wapate burudani, lakini tuimix burudani ya uchekeshaji, tunasema stand up comedy, lakini ikimixiwa na mziki wetu wa Kitanzania. Tena kwa sasa hivi tuna support zaidi vijana ambao wamechipukia lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Show yetu ya tarehe 8 mwezi wa 6 2024 pale Mlimani City ambayo inaitwa Seven Comedy inayomshindanisha kati ya Leonardo versus Ndalo wakiwa wanashindana kuchekesha. Tuliamua tuimix pia tuiwekee na wasanii ambao wataenda pale kuchagiza kufanya watu baada ya kucheka pia wapate burudani ya mziki. Na tumechakata sana, lakini mwisho wa siku baba yangu Diamondplatnumz Lukuga akasema, Baba Levo, katika kukusupport nitakupa msanii wangu ambaye ni ghali wewe kumlipa, lakini nitakupa aje kusupport kwenye hiyo shughuli ya tarehe 8. Akasema atanipa D Voice. Alinipa nichague wengi kati yao, lakini nikasema nataka niende na D Voice kwa sababu mimi ni shabiki wa D Voice, napenda mziki wa D Voice, napenda namna mipito yake, napenda alivyobadilika kutoka kwenye masingeli yale masingeli ya uchafu kuja kwenye singeli safi. So nikasema acha nidondoke na mwanangu D Voice kwa ajili ya kwenda kusupport pale. Lakini Nandy akasema support yangu mimi nitakupa YAMMY. Sababu tunajua YAMMY kwa sasa hivi unapotaja wasanii wa kike waliokamata game ya mziki wa Bongo Fleva kwa this time around, ukitaja wasanii watano huwezi kuacha kumtaja YAMMY. Umeona bana, utamtaja Zuchu, utamtaja Nandy mwenyewe. Ukiacha tukimaliza tu Zuchu na Nandy, ukigeuka hivi unaona ni YAMMY ndo ametawala hilo eneo. Sijui kama mnanielewa vizuri. So na watu eneo tunaloenda kufanya show ni Mlimani City. Watu wa Mlimani City wanaotaka mziki wa YAMMY, wanaotaka mziki wa taratibu, wanataka mziki wa kiuno, wanataka mziki wa kuonesha tumbo na tumbo liko wazi. Mambo ni mazito sana. So tarehe 8 tutakuwa na YAMMY pia. So bana pale kwa ajili ya kutoa burudani, and then baada ya hapo watu wataendelea kucheka. So tuko hapa Seven Media kwa ajili ya tukio moja tu, kuwadhibitishia Watanzania kwamba tutakuwa na D Voice na pia tutakuwa na YAMMY. Lakini upande wa Rayvanny amenipa msanii wake anaitwa D Voice, yani Mac Voice. D Voice, Mac Voice, si imekuwaje? Lakini Mac Voice pia atakuwepo kwa ajili ya kuweza kusupport hiyo tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mlimani City. Na lengo kubwa tunarudia ni kuchanganya uchekeshaji na mziki. Au sio bana? So wasanii tuko nao. Kama kuna chochote ambacho mnaweza kusema, mnaweza mkaongea chochote, hapa ni nyumbani kwenu. Seven Media tunasema ni hot. Maana hot tafsiri yake ni home of talent, ni HOT, home of talent. Ni sehemu pekee ambapo elimu haina nafasi kabisa. Hapa chini nafasi ni kipaji tu peke yake. Kama una kipaji uliishia la 4, hii ndio sehemu yako kuja kuonesha kipaji chako. So tuanze na D Voice, kama una machache machache tu ya kuongea kwa ajili ya tarehe 8, mashabiki wanajiandaaje, and then
Boy The Voice all the way from WCB Wasafi. Nipo hapa katika kumuunga mkono kaka yangu, brother yangu kabisa Bilevo Baba Fundi Majumba. Kwanza kuwa naye katika show ya tarehe 8, pia na kuwa naye katika Seven Media kuanzia mwanzo mpaka mwisho. We are family, so must be to respect kwenye kila cha kwake, sisi tunaruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa tarehe 8, mimi nitakuwepo hapo, nitakuwa nadondosha burudani kubwa sana. Na sasa hivi nimesema tu nitahakikisha yeyote, utake usitake, iwe kwa lazima, iwe kwa fimbo, iwe unapenda, iwe haupendi, ni lazima tu utacheza singeli. Yaani nitahakikisha ni unacheza singeli kwa namna yoyote, iwe kwa kuchapwa, iwe kwa kuitiwa serikali. Kwa watu wa Mlimani City tarehe 8 niwahakikishie singeli lazima zitachezeka. Lakini pia tusisahau mawe yapo mengi sana. Tuna mawe mengi sana. Kwa yani kuhusu swala watu wa Mlimani City kuhofia mawe, anaturuhusu kuhofia.
Yes.
Chapa nao tukachapa tukatia hata 8.
Na nikasokomeza tena mpya saa 10.
Ah, na mtu ile ni show ya uchekeshaji.
Nikatambulisha hata albamu mpya.
Unaona kama ni performance.
Sasa ujue ubaya wanasemaga sisi kila mazoezi kwetu mechi. Wewe umetuita kama walikwa, nitakapopewa maiki sitaki kuzimiwa maiki. Hilo naliomba mapema jamani, mwambie Baba Levo. Nitakapopewa mimi maiki sasa naona kabisa hapa nyimbo zangu zimeisha, pumzi yangu, kwa sababu nyimbo haziniishi. Nyimbo haziniishia na nyimbo kama 400 ndani na sijatoa.
Kijiji kipo cha kutosha.
Kwa hiyo kijiji nacho kipo. Kijiji kikikubali mniache niimbe mpaka nitakapochoka, nitakapoona sasa. Kwa hiyo niwaambie tu watu tarehe 8 nitakuwepo hapo D Voice na timu yangu nzima. Na mimi kama kawaida yangu niseme tu Baba Levo kanialika mimi, kama kanialika mimi D Voice, na maana swala Baba Levo pia ni la kwangu.
Yeah.
Mimi sijai kujaga mwenyewe.
Yeah. Yeah, that's true. That's true.
Kwa hiyo mimi unaweza kashangaa nikaja na kijiji changu pale ambacho hakijaalikwa kikawepo pale. Kwa hiyo mimi sijagi sehemu mwenyewe, mimi nina jeshi. Kwa hiyo nitakuja mimi na jeshi langu zima pale, nitalipromosha jeshi. Kwa hiyo ambieni tu everybody tukutane pale tarehe 8 Mlimani City katika show hii sio ya kukosa.
Yes.
Yes.
Thank you. Pia tunaye mama yetu mtoto mkali, mama mwenye tumbo lake YAMMY.
Hiyo.
Au sio bana? Waambie ndugu yangu tarehe 8 ni nini ambacho kita happen there.
Kwanza kabisa mimi napenda kukushukuru kwa mwaliko, lakini pia tarehe 8 naombeni jamani mjiandae.
Ndio.
Kama hujachukua tiketi yako, wahi mapema, maana utapitwa vitu vingi sana. Tutaimba, tutacheza, tutaenjoy, tutacheka, tutakatika. So chukua tiketi yako mapema na ujiandae kwa ajili ya tarehe 8.
Okay. Thank you. Huyu ni YAMMY, mmoja kati ya wasanii ambao nimesema mimi naamini sana kwamba kwa sasa ana kijiji chake cha kutosha pale. Nilisema mwanzoni kwamba Rayvanny alinipa msanii wake anaitwa Mac Voice ambaye naye pia ameshafika mdogo wangu Mac Voice. Kama una lolote la kuongea, tuongee hapo kwenye mic ni hizo.
Jambo la kaka yetu Baba Levo tarehe 8 bwana, kama hauna tiketi basi wahi tiketi yako mapema sana, kwa sababu tarehe 8 kinawaka. Niko na mnyama tena, hakuna kinachoharibika.
Ai. Na chengine tuambie tu tutatunga singeli pale pale na tutaiperform pale pale.
My sister tena unajua kinachotokea. Kwa hiyo
Na itaiti pale.
dule letu vipi?
Lipo pale kwa tutalisokomeza tarehe 8.
Bana, njooni tarehe 8.
Yo.
Kateni tiketi tarehe 8, sisi tupo tuna perform pale kwa baba yetu Baba Levo Bar kwa Mlimani City.
B level.
Yes. Nadhani kwa ufupi imeeleweka. Vijana mimi nimefurahi kwa umeona nadhani list yangu.
Jambo la kaka yetu Baba Levo tarehe 8 bwana, kama hauna tiketi basi wahi tiketi yako mapema sana, kwa sababu tarehe 8 kinawaka. Niko na mnyama tena, hakuna kinachoharibika.
Ai. Na chengine tuambie tu tutatunga singeli pale pale na tutaiperform pale pale.
My sister tena unajua kinachotokea. Kwa hiyo
Na itaiti pale.
dule letu vipi?
Lipo pale kwa tutalisokomeza tarehe 8.
Bana, njooni tarehe 8.
Yo.
Kateni tiketi tarehe 8, sisi tupo tuna perform pale kwa baba yetu Baba Levo Bar kwa Mlimani City.
B level.
Yes. Nadhani kwa ufupi imeeleweka. Vijana mimi nimefurahi kwa umeona nadhani list yangu.